نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، أحبابي في الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba zake na wale Waislamu wote waliomfuata mtume huu kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah. Tumche Allah kwa sababu hakuna atakayeiona pepo ya Allah kama atakwenda bila takwa. Na definition ya takwa ni kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Hiyo ndiyo takwa, lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha una uwezo nalo lifanye, na lile ambalo Allah amekukataza liache, halina faida na wewe, haliwezi kukunufaisha, si hapa duniani wala kesho akhera, bali ni matamanio ya nafsi tu ndio yanampeleka mtu anakwenda kufanya yale Allah siyataka. Lakini mwisho wa kufanya Allah siyataka hapa hapa duniani huwa ni majuto kabla hujafika mbele ya Allah. Kwa hiyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kadri tutakavyoweza tuwe karibu na Allah, kwa sababu ndiyo mafanikio ya maisha yetu. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo itakuwa ni fupi na itahusu utaratibu wa salamu na hukumu za salamu. Naposema salamu, nakusudia salamu hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza. Nakusudia nizungumzie kwa uchache na nitataja sababu kwa nini nimechagua salamu. La kwanza tufahamu kuwa salamu hii tunayotoleana sisi ni maamkizi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuumba Nabii Adamu alayhi salatu wassalam, alimwambia nenda ukawasalimie wale pale. Kwa hakika hayo ndio maamkizi yako, ndio salamu yako wewe na vijukuu vyake na vijukuu vyako. Lakini Qur'ani tukufu imetaja habari ya salamu pahala pengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika Surah An-Nur aya ya 28, Na 29. Anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini, msiingie majumba yasiokuwa yenu mpaka mpishe hodi, na mkikubaliwa kuingia basi cha kwanza muwasalimu watu wenye majumba hayo. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, la'allakum tadhakkaruna, kama mtakumbuka. Hapa Allah anaelezea utaratibu wa mimi na wewe tumekwenda pahala ambako sio nyumbani kwetu, kwanza tupishe hodi. Lakini hata hodi hii Uislamu umeweka utaratibu. Unapogonga mlango hapa, unatakiwa usimame kushoto kwa mlango au kulia kwa mlango, kisha utazame ulikotoka, uelekee huko. Umeshagonga mlango, unatazama huko. Hikima yake nini? Usione ndani kabla haujaruhusiwa. Kwa hiyo unagonga hodi, unatazama huku ulikotoka, na hodi hii ukishaigonga unasikilizia. Mtume salama amesema al-istidhanu thalatha, kupisha hodi ni mara tatu. Wa illa farji, ukasikia kimya, we rudi. Sasa ukabahatikiwa kupisha hodi hivyo, ukaulizwa nani anayegonga, usisemi mimi, sema Amani Musa Mauba. Nani anayegonga? Hamza Mansuri Abdallah ndiye anayegonga. Mtu mmoja alikwenda kugonga hodi kwa Mtume sallam. Mtume akauliza nani yuko mlangoni? Akasema mimi. Mtume akamwambia mimi, mimi, kana kwamba amechukizwa kusema mimi. Mimi ni nani? Mimi hana umaarufu wote, mimi ni nani? Ukigonga mlango wa mtu ukaulizwa ni nani, taja majina yako ambayo pale ndani wanayajua. Aya inaendelea kusema fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Sasa imetokea umegonga mlango ukaingia na ndani, watu wako bustani kule uwani, wewe umeingia ndani. Allah anasema usipokuta mtu katika nyumba ya mtu usiingie, hata yu'dhana lakum, mpaka wakupeni ruhusa ya kuingia. Maana yake nini? Hii dunia ina mambo mengi. Watu wako bustani kule, wewe umeingia, unafika unakaa sebuleni kwa mtu. Watu wanakuja na ukuta sebuleni. Bwana umekuja saa ngapi? Ah, na muda. Nini? Hapa mimi si nyumbani. Ah, sio mambo ya nyumbani. Hapo sio kwako. Yaani lazima ukae nje mpaka pale utakapoambiwa naingia, tunakuja. Sasa umeingia ndani, umekaa kwenye kiti, watu wanakuja wanakuta umekaa. Unamaliza shida yako unaondoka. Kuna simu iliibiwa kabla yako hapo. Kuna mtu aliingia kabla yako wewe akachukua kitu humo ndani akaondoka. Sasa watu wanajiuliza, huyu bwana tumemkuta hapa ndani, hivi anaweza kuwa amechukua kitu hichi? Mbona tunamheshimu sana? Sasa nani kachukua? Si ndio tumemkuta yeye ndani hapa. Unaona hekima ya Mungu. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, mkikuta hakuna mtu msiingie, hata yu'dhanu lakum, mpaka wakupeni ruhusa. Wallahi ni heshima. Ndio maana tunasema we huwezi kuja nyumbani kwangu mimi sipo, wala huna story ya kupiga na mke wangu, huwezi kuja kwangu mimi sipo, sio utaratibu. Kwa umeamua tu bwana, mimi kaka yangu bwana Abdallah Methu naenda nyumbani kwake, unagonga mlango unafika unaingia, ye hayupo, unaanza shemegi, unajua habari za nini bwana, mambo ya Kiyahudi hayo, mambo ya kishirikina hayo. Usendi mpaka ni usije nyumbani kwangu mpaka niwepo, maana we huna jambo lolote na mke wangu. Tumeelewana ndugu zangu? Allah katika aya hii aliposema fa in lam tajidu fiha ahada fala tadkhuluha hatta yu'dhanu lakum, mpaka wakupeni ruhusa.
Tena akasema Allah, wa in qila lakum irji'u farji'u. Sasa ndio unapisha hodi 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 hodi. Nani? Mimi Hamisi. Hamisi, salama salama. Tafadhali bana, nenda shekhe wangu, utakuja kuona siku nyingine. Wewe ondoka, ondoka, usianze unajua hawa si ajabu saizi wanakula hawa, najua wanajisikia sana na majumba yao hawa, nimetoka mbali nakuja kuwatembelea. Utaratibu ndio hungu anasema mkiambiwa msiingie, msiingie. In qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Kufanya hivyo ni kujitakasa. Wadhanie vizuri ndugu zangu, watu wanaweza kuwa mundani kwenye kikao wana mambo nyeti wanazungumza, we ukija wataacha. Wana mambo nyeti wanazungumza, we ukija watahama wakatafuta sehemu nyingine ya kukaa. Hapana, wamekwambia rudi. Weka nia safi kabisa, hawa watu wana jambo lao, hawataki nilione. Ndugu zangu, hukumu hizi ni hukumu za adabu za Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii, wallahu bima ta'maluna alim, yote mnayoyafanya Mungu anayajua. Sasa ukishapewa hukumu ya kuingia ukatoa salamu, yasikilize haya. Kwanza, hutakiwi kukaa mpaka upewe ruhusa ya kukaa, ndio sheria. Umeshaingia sebuleni, makochi yamejaa, wewe simama, muulize mwenye nyumba, bwana, mimi nikae wapi? So unafika unakaa, viti vingine ndani ya majumba vimetegeshea makopo ya rangi tu, kiti kilikwisha haribika siku nyingi, unakaa miguu chini. Aibu, mgeni kaanguka kwenye kiti. Muulize mwenye nyumba, nikae wapi? Mwenye nyumba ndiye anajua kochi zuri, atakwambia kaa hapa. So kufika unakaa, unasimama, nikae wapi shekhe wangu? Karibu shekhe, kaa hapa. Unakaa hapa. Lakini mwenye nyumba ndani ya nyumba yake ana pahala anapenda kukaa yeye, kwa usalama wake na mambo yake anayajua. Kile kiti chake usifike unakaa, yeye atakwambia pahala pa kukaa. Lakini vile vile usifike unakaa kwenye mlango ambao unaelekeza mlango wa chumbani. Yaani umekaa kwenye mlango sawa sawa na mlango wa chumba. Sasa mtu akifungua chumba na wewe unataka kuona vitu ambavyo unapata dhambi. Ndiye maana wakati wa kupisha hodi ukaambiwa uelekee ulikotoka, kwa sababu usianze kuona ndani kabla ya ruhusa ya mwenye nyumba. Haya ni maelekezo ya Uislamu. Cha kwanza kimeanza ni salamu, lakini Allah kasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyi biahsani minha, na kitokea mkasalimiana kwa maamkizi ya Kiislamu, fahayyu biahsani minha, toweni salamu nzuri zaidi, au rudduha, au rudisheni salamu ambayo mnaiona ndiye sahihi. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah anasema Allah kila kitu anakihesabu. Sasa hapa kuna utaratibu kidogo nataka niueleze hapa. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa salamu, assalamu alaikum, watu wakaitika, akakaa. Mtume akasema ashara. Akaja mwingine akatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, watu wakaitika, na Mtume yupo anaitika. Mtume akasema 20. Kaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akakaa, watu wakaitika, akasema 30. Maswahaba wakabaki na hamu ya kujiuliza, hii 10, 20, 30 ina maana gani? Wako watu ambao kazi yao walikuwa wanapenda sana kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, tumekusikia unasema ashara, 20, 30, hii maana yake nini? Akasema huyu aliyekuja akasema asalamu alaikum, tukaitika na thawabu 10. Na huyu aliyekuja akasema asalamu alaikum wa rahmatullah, tukaitika na thawabu 20. Na huyu aliyekuja akasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, huyu ana thawabu 30. Ndugu zangu, hizi thawabu si za bure. Tunatoleana salamu sisi. Tena Mtume anasema katika salamu, in hala bainahuma shajar au alhajari au aljidal thumma iltaqiya falyusam ba'dhum ba'd, au kama jaa fi alhadith. Hata kama mko wawili mnatembea au watatu, mkafika katikati mkakutana na mti mkubwa, wengine wakapita huku wengine huku, mkikutana hapo mbele toleaneni salamu. Kama mmekwenda mkagawanyishwa na ukuta, katikati kuna ukuta, mmekwenda mpaka kwa mbele mkakutana, toleaneni salamu.
Kwa nini? Tahiyatan min indillah, hii salam ni maamkizi ya Mungu. Wa hiya sha'aru lislam, na salam ni nembo ya Uislamu. Lakini salamu hii muda wetu hautoshi. Kuna baadhi ya salamu sio salamu, na hapa naomba nisikilize vizuri. Kuna salamu ambazo sio salamu. Kuna watu kwenye salamu wanasema salamu alaikum, salamu alaikum, mwingine salamu alaikum. Yaani mtu anataka aonyeshe kuwa na ujuzi, kumbe anafanya kosa la hatari na kubwa sana. Salam, assalamu alaikum, salamun alaikum, hizo assalamu alaikum au salamun alaikum. Sasa salamu alaikum maana yake kifo kiwe juu yako, unaona shida hiyo? Au saa alaikum, kiama kiwe juu yako. Tunaelewana vizuri? Na haya siyo yangu, ni Qur'ani. Wa idha hayyaka yuhayyika biman lam yuhyi bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqulu fahasbuhum jahannam wa sa'at masir. Hawa walikuwa ni Mayahudi wanamtolea Mtume salamu ambayo Mungu hakuamrisha atolewe, ndio wanazungumza salamu alaikum. Mtume anaitika, maskini Mtume akusoma anaitika. Mwenyezi Mungu likamuudhi sana, akamwambia Mtume, wanapokuamkia hawa wanakuamkia maamkizi ambayo mimi sikuwafunza watu wamkiane, wanakuombea kifo, wanakuombea kiama kiwe juu yako. Anayasema haya mama Aisha anasikia. Siku ya pili aliporudi akawaambia alaikum samu wa la'natullah, kama mala ya Aisha mahala, aliambia kiama kiwe juu yenu na laana ya Mungu, Mungu awalani. Mtume akasema hapana Aisha, huko nyuma ya pazia kaa huko huko, hapana usiseme hayo. Ya Rasulullah, wao wanakuamkia maamkizi ya Kiyahudi, wanakuombea laana, wanakuombea balaa, kwa nini siwajibu? Na wenyewe laana ya Mungu juu yao, kifo kiko juu yao. Lakini masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wanatoa salamu hizo, assalamu alaikum, sa alaikum, assalamu alaikum, salamun alaikum, basi hakuna zaidi ya hilo. Tumeona kuna thawabu hapa, na imekuja hadithi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala shay idha fa'altuhum tahabbtum afshu salam bainakum. Hamwezi kuingia katika pepo mpaka muamini Allah, imani ya sawasawa na ina matendo mazuri. Na hamwezi kuwa na imani ya sawasawa yenye matendo mazuri mpaka mpendane. Lazima tupendane. Sisi ni viumbe wa Allah, tunachangia la ilaha illa Allah, Qur'ani yetu moja, kibla chetu kimoja, Mungu wetu mmoja. Lazima tupendane. Hapa mtu hamwezi kuingia katika pepo mpaka muamini Allah, na hamwezi kumwamini Allah mpaka mpendane. Kisha akasema afala adullukum ala shay idha fa'altumuhu tahabbtum, ni kuonyesheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Masahaba akasema tuonyeshe. Masahaba wanaposema tuonyeshe, maana yake wameitika kwa niaba yetu na sisi ambao tulikuwa tujazaliwa, na sisi tukisema tuonyeshe. Akasema afshu salam bainakum, toleaneni salamu, toleaneni salamu kati yetu. Usifiche salamu, toa salamu. Watu wajue ni Muislamu, toa salamu. Unaogopa nini? Toa salamu bana, kwa sababu hiyo ni shiari, hiyo ni nembo ya Muislamu. Wakitana Muislamu mwenzie mtolee salamu. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'su. Arju li wa lakum 'inda Allahi min thawab fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Nashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi at-tayyibin wa man sara ala nahjihi wa iqtada bihadihi wa da'a bi da'watihi ila yawmi din. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nikimalizia hotuba yangu nitoe baadhi ya taratibu za salamu. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu inasema, yusallim rakibu ala almashi walmashi ala alqa'id walqalilu ala alkathir. Mwenye kupanda kipando anamsalimia anayetembea kwa mguu. Yani mkakutana, wewe umepanda, huyu anatembea kwa mguu, mwenye haki ya kwanza kutoa salamu ni aliyepanda kipando. Walmashi ala alqa'id, na mwenye kutembea kwa mguu ana haki ya kwanza kumsalimu mtu aliyekaa pahala. Walqalilu ala alkathir, na wachache wanaanza kuwasalimia wengi. Hizi adabu ni adabu muhimu sana. Yaani inaonyesha Waislamu mkikutana hamuwezi kukosa kusalimiana, lazima msalimiane. Kwa hiyo tuzishike. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yusallim saghir ala alkabir walmari ala alqa'id, mdogo anaanza kumsalimia mkubwa. Ndi adabu hizo. Na hapa sijataja shikamoo wala siziwi, lakini ianze salamu, kwa sababu tumesikia salamu ina malipo, ina thawabu. Kabla ya shikamoo anza salamu. Mtu akitaka umwamkie, umwamkie, lakini kwanza salamu ndiye ianze, assalamu alaikum. Salamu inatia mapenzi, salamu inaondoa chuki. Kitu cha kwanza watu wanaochukiana wanachoanza ni kuto kusalimiana. Na sio tu watu wa kawaida, wakati mwingine hata mke na mume wanapogombana ndani hakuna kumsalimia mwenzie. Na mlikuwa na utaratibu, ukiamka asubuhi unajinyosha, na mke wangu umemkaje? Ah, mimi sijambo, alhamdulillah. Wewe alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo linakatika. Sheitani huanza kupiga hapo. Na hata ukikutana na mtu wakati mwingine amekwisha kuona, anataka atoe simu, ajifanye anazungumza na simu, ili mradi wewe upite huku msizungumzi. Mimi nimeambiwa hata salamu yangu hatopata. Sio salamu yako, ni salamu ya Mungu. Sio salamu yako, ni salamu ya Mungu. Salamu hii Allah ameileta kwenye umma huu, tusikose kusalimiana. Sahaba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha mambo saba. Katika hayo saba akasema ifsha usalam, na tutoleani salamu kwa wingi. Ni watu watatu tu hatuwezi kuwatolea salamu, ambaye kwa anasoma Qur'ani, ambayo ni jambo la khilafu la wanazuoni. Kuna wengine wanasema mtu akitoa anasoma Qur'ani, ukiinua mkono umesalimia. Na mtu ambaye anakula usimtolee salamu, lakini ukitoa salamu akiinua mkono ameitika. Na mtu ambaye anaswali huwezi kumtolea salamu, na kama itatokea umemtolea salamu basi anaweza kainua mkono. Hii maana yake nini? Maana yake ni kuonyesha sisi ni watoto wa salamu, sisi ni watoto wa amani. Salamu ni amani, na salamu imekuja ndani ya vitabu vyote, Qur'ani, Taurati, Injili na Zaburi. Mitume wote wamefunzwa salamu. Nabii Isa alikuwa akisema amani ya Mungu ndani ya nyumba ya watu hawa, watu hawa wawe na amani, nyumba hii ibarikiwe iwe na amani. Ilikuwa ni salamu hii hii. Tunaificha ya nini? Tutoleane salamu, tutoleane salamu kwa wingi, kwa sababu salamu inaleta mapenzi, salamu inaleta udugu, salamu inakufahamisha wewe na ndugu yako. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun Wa ala jamii ashabi Rasulullah min almuhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqqul mubin. Ud'uni astajib lakum. Ha nahnu duka martana fastajib lana kama wa'adtana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma la yahtaji ila bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha wa basir, faqdi hawaijina wa haji almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad adada khalqa wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.